Wakizungumza na waandishi wa habari, wazazi hao wamesema watoto hao kwa nyakati tofauti wamekiri kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono, hali ambayo wamesema wanafunzi hao waliamua kwenda jeshi la polisi kuripoti baada ya kuona hakuna usaidizi kutoka katika uongozi wa shule hiyo ambayo inamilikiwa na taasisi ya dini chini ya kanisa la Baptisti.
Baada ya kuwahoji watoto akasema hilo swala lipo. Kuna mtoto mwingine alimezeshwa vidonge vya uzazi wa mpango 4 siku ya Ijumaa na alikuwa anataka ambake. Kuna mtoto mwingine alimvua nguo kwa nguvu lakini hakufanikiwa kufanya naye kitendo chochote.
Watoto watatu wamefanyiwa vitendo vya kikatili na meneja wa shule na wakati mwingine kufanyiwa matendo ya ngono.
Na hili ndilo ombi la wazazi hao kwa serikali.
Kwa hiyo sisi kama wazazi tunachoomba serikali itusaidie kwenye hili. Kimsingi sisi kama wazazi, mimi kama baba wa mtoto wangu, kitendo kile mimi kimeniuma sana. Yaani mtoto ameniambia baba nitaka kubakwa au rafiki yangu shule nataka kubakwa. Tumekimbilia polisi. Alafu mimi nikachukulia tu kawaida. Kesho mtoto wangu atashindwa kuniambia kitu kama hiki.
Meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mstahiki Ibrahim Ngwada amesema ofisi yake inalitambua sakata hilo na hapa anataja hatua zilizochukuliwa.
Ofisi yetu ya ustawi pamoja na elimu walichoamua ni kuwachukua wale watoto na kwenda kuwahifadhi kwenye shule yetu ya sekondari ya Lugalo. Kwa hiyo watoto wameenda kuhifadhiwa kwenye shule ya Lugalo kwa ajili ya kulisubiri hili jambo. Baada ya kuchukuliwa hatua, basi hapo sasa watoto wanaweza kurudi ama kuamua kwenda kwenye shule nyingine kadiri itakavyoonekana kuonekana inafaa.
Ni ipi kauli ya serikali kwenye sekeseke hilo?
Kama serikali tunahakikisha kwamba haki na sheria inachukua nafasi yake. Kama amethibitika kweli, basi sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho kwa viongozi wengine ambao wako kwenye maeneo ya shule au taasisi mbalimbali wanatumia nafasi zao vibaya kuwaghilibu au kuwadanganya au kuwatisha watoto hawa. Watoto wanahitaji ustawi wa hali ya juu.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.